Kama ulivyosikia na kama ulivyoona matokeo ya VPL, mchezo wa raundi ya pili kati ya wenyeji Coastal Union dhidi ya mabingwa wa kihistoria klabu ya Young Africans hapa katika jiji la Mahaba Tanga umemalizika kwa goli 2-0. Mchezo wa kwanza katika msimu huu Yanga anapoteza katika VPL. Nipo na shabiki mwingine wa klabu ya Young Africans. Tutakwenda kusikia jina lake, ni maarufu sana, lakini pia tutakwenda kuzungumza mchezo kwa ufupi sana kabla hawajaanza safari ya kuelekea Arusha kukabiliana na Polisi Tanzania. Bwana kiongozi, kwanza pole sana.
Shapoa.
Bwana, jina lako nani Watanzania kujue?
Mimi naitwa Daudi Yanga. Kwanza mchezo wa leo haujaisha 2-2 kama ulivyosema.
2-1 chief.
Mpira umeisha 2-1.
Mambo ni mengi.
Mpira umeisha 2-1. Matokeo kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu hatukutegemea kupoteza mchezo, kwa sababu kwa mara ya kwanza timu ambayo ilikuwa haifungiki imefungwa leo hapa Tanga. Naona kwa sababu ilikuwa timu nyingine zilijitahidi kama Atletico Madrid na nini walijitahidi wakapoteza poteza, si kwa mara ya kwanza tunapoteza. Hata wale waliosaidiwa wanaosaidiwa endelea kusaidiwa na janga la corona wale wamepoteza michezo miwili, sisi bado tumepoteza mchezo wa mmoja. Mimi naamini kabisa kwamba tuna nafasi ya kuchukua kombe bado tunayo.
Wanasema mashabiki wa Coastal hapa kwamba sasa ndo dude limefunguliwa sasa. Kwa vipigo vinawafuata na nyinyi kama watu wengine wanavyofungwa. Nyinyi mtakao niambie kweli ndo mtaanza kupata vipigo mbalimbali au itasimamia hapa hapa kwenye kipigo cha Coastal tu msimu huu?
Unajua, kwanza kumbuka Coast ni timu ya Wallace Karia, kila mtu anajua. Kwa hiyo hata kuongea ni mdomo kazi yao. Kwa hiyo tuseme tu kwa kifupi, kuongea wanaweza kaongea. Kumbuka ukicheza na Yanga kila timu ikiweza kupata matokeo mazuri, hata kupata japo pointi moja inafurahi. Ndio maana leo unaona mitaa hapa Tanga imefungwa, watu wanashangilia kila kona. Kuifunga Yanga ni sawa na kuifunga Real Madrid au kuifunga Manchester United kwenye kombe la klabu bingwa. Naona bwana, yani klabu bingwa ile kombe la UEFA. Kwa hiyo leo kuifunga Yanga nadhani hata dunia leo imetikisika. Ndio maana leo mji wote, yani kwa mji wote leo umefungwa, watu umekuwa kama vile kuna kifo labda kikubwa sana, labda vile kama vile amekufa Daudi Yanga hivi. Yeah.
Kwa kifo kikubwa kama alivyokufa Daudi Yanga. Bado geuka nione Daudi Yanga yako hapa. Najua jezi yako lazima itakuwa imeandikwa.
Mimi ni mzalendo balaa wa mapinduzi, lakini sasa hivi jezi ya maikabizi kidogo.
Bwana, huyo ndo Daudi Yanga, unaweza kuona ni mtu wa Yanga kweli kweli. Sasa msimamo wa ligi bado mnaongoza VPL pointi zenu 49. Wanaofuata mmewazidi pointi 4, ila wana michezo mitatu pungufu na nyinyi. Mbio za ubingwa wa VPL msimu huu unaziona wapi kwa klabu ya Young Africans?
Kwanza klabu yangu inaitwa Young Africans Sports Club. Haitwi Young African. Mimi naamini kabisa ubingwa bado nafasi ninayo, kwa sababu kwanza naongoza ligi bado. Unajua mtoto ni mtoto, mimba ni mimba. Simba hiyo vipolo vilivyobaki au michezo iliyobaki bado hajashinda. Sisi ndio maana bado tunaongoza ligi. Kwa hiyo tukisema tu kwamba kwa kifupi, mimi naona nafasi ya ubingwa bado tunayo. Niombe mashabiki wa Yanga, wapenzi, wanachama wa Young Africans Sports Club ni kwamba tushikamane kwa pamoja, tuunge mkono uongozi wetu. Uongozi wetu sio mbaya, wala kocha wetu sio mbaya, hilo lazima lieleweke. Unaona? Sehemu ambayo tunakosea ni kwenye zile kamati. Unaona? Kamati zile mimi naamini kabisa kwamba endapo mwenyekiti atachukua maamuzi magumu ya kubadilisha baadhi ya zile kamati zile, mimi naamini kabisa kwamba kombe tunachukua. Kwa sababu nimesema hizo kamati kwa sababu iko hivi, watu wengi hawajajua. Hapa labda niweke ufafanuzi kidogo.
Tuwekee.
Yanga tuna mwaka wa tatu hatujachukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kuwa hatujachukua kombe, kumbuka Yanga tuna timu mpya ambayo wachezaji wapya, kocha mpya, viongozi wapya, lakini zile kamati ni wale wale. Nadhani wanajulikana, sitaki tu kuwataja majina, lakini wazani wanajulikana. Kwa nini usiwabadilishe? Umeweka kila kitu kipya, ni sawa na nyumba, umebadilisha kila, yani umebadilisha nyumba, umpiga rangi, umebadilisha nini kila kitu, alafu kitanda kile kile. Au tuchukulie mfano, umeoa mke alafu una miaka mitatu hazai. Lazima uangalie tatizo liko wapi. Tatizo liko kwa wewe mwanaume au kwa mwanamke, ili uende ukaangalia kama kuna tatizo lipo kwa mwanamke atibiwe, kama lipo kwako utibiwe, kama wewe ndo una matatizo makubwa matibabu haiwezekani basi usaidiwe. Naona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi tu kwamba zile kamati waangalie kwamba miaka mitatu yote Yanga sio timu ya mtu mmoja. Nimeamua kusema hivi kwa sababu najua kuna baadhi ya watu itawauma hiyo ambayo itawagusa. Lakini mimi nazungumza kwa sababu sitegemee kuwa kiongozi Yanga hata siku moja, wala kutegemea kuja kupata kazi Yanga. Mimi nina kazi yangu ambayo naendesha maisha yangu, nashangilia Yanga kama furaha. Kwa hiyo kwenye ukweli lazima tuseme michango natoa, michango mbalimbali na ni mwanachama. Kwa hiyo ikitokea swala Yanga hata hela yoyote, hata yani nitafanya nini, yani vyovyote vile lazima nichangie. Kwa hiyo kutokana na hilo kwamba kwa kuwa tunataka furaha, tunatamani zile kamati baadhi zibadilishwe ambazo hazina mafanikio. Sio kila siku wao imekuwa timu ya baba yao au timu ya mama yao hii.
Yanga sio timu ya mtu mmoja, Yanga ni taasisi kubwa. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti wakae watafakari kwa kina kwamba waangalie kwamba hizo kamati tunamaanisha kamati zipi. Wakikaa kutafakari wakajua watu gani na watu gani ambao wameona kwamba hawajaleta mafanikio kwa muda mrefu, wakibadilisha, mimi naamini kwamba nina uhakika 90% tutafanya vizuri sana. Ila niwaombe mashabiki wa Yanga tusifarakane sasa hivi, tuwe letu ni moja, tusisakame viongozi, tusisakame wachezaji. Kupoteza leo mchezo ni moja tu ya matokeo ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kufungwa vile vile. Kwa hiyo leo tumefungwa kwa mara ya kwanza, ndio maana dunia imetikisika. Kwa hiyo tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee tukasupport timu Arusha. Mimi sasa narudi Dar es Salaam. Kesho kutwa nitaanza safari ya kuelekea kule Arusha, na mimi nitawahi mchezo, tauangalia.
Kwa hiyo manake Yanga kama kamati hazitabadilika, inawezekana ukame wa ubingwa ukaendelea kwenye klabu ya Yanga kwa maana yako.
Huo ni kabisa, ni mimi na uhakika na huo. Kwa sababu angalia hata mechi tulizoshinda tulikuwa na shindaji. Naona ni sawa ushindi, lakini kwamba unajua kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavizungumza, lakini kuna muda mwingine lazima na wenyewe kuna vitu vingine lazima badilike waje kisasa zaidi. Na kuhusu Simba labda tu niwaambie hao ndugu zetu hawa. Kuna wengi walikuwa wanauliza, hata ile juzi nikataka nizungumze nikaamua kuacha kuweka break kidogo. Kuna watu wengi wa Yanga wanataka Yanga icheze kama Simba anavyocheza kule klabu bingwa, kwamba kwa nini anashinda. Hilo lazima wajue Simba anasaidiwa na janga la corona. Kwa hiyo katika watu walionufaika na janga la corona ni timu ya Simba. Wamenufaika vipi? Wamenufaika ni hivi, nchi nyingi baada ya kuingia janga la corona wachezaji walikuwa hawafanyi mazoezi, hawachezi mpira, walikuwa karantini, wamefunga mipaka. Si Tanzania tumpongeze Rais Dr. John Pombe Magufuli, aliruhusu michezo, mpira ukaendelea. Kwa hiyo wale Al Ahly wale au AS Vita wale au timu yoyote ikipangwa na Yanga hapa inakula hata goli 3. Hata wale Al Ahly sasa wakicheza na Yanga anakula 3 au mpaka 4.
Yaani kwa Yanga hii ya leo au kwa Yanga ipi?
Yanga hii unaiona wewe, kwa sababu wale Al Ahly wale Al Ahly jinsi walivyo, yani wale Al Ahly jinsi walivyo hawana kitu kabisa. Wewe angalia wanacheza na Simba, kumbuka wale ni mabingwa kumbuka wale ni mabingwa mara 8 wa klabu bingwa Afrika. Lakini angalia wamecheza juzi na timu ya mtaani, kwa sababu Simba ni timu ya mtaani, imekuja kucheza ile mpira, hata shoot on target wale Al Ahly shoot 2 hawakupiga. So wewe jiulize shida ni nini? Shida ni janga la corona linawasaidia. Kwa hiyo wale wangecheza hata na Yanga wale Al Ahly wale tungewafunga goli 3 na kuendelea yani.
Simba aliifunga National Al Ahly, ndio timu ya kwanza baada ya kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika msimu uliopita. National Al Ahly alikuwa hajafungwa na timu yoyote barani Afrika mpaka Simba ilipoifunga. Lakini tukumbuke National Al Ahly ametoka kuchukua nafasi ya tatu ya klabu bingwa duniani baada ya kufungwa mchezo kufungwa na Bayern Munich nusu finali, wakachukua mshindi wa tatu. Unasemaje kwamba Simba kaifunga timu dhaifu? National Al Ahly wamecheza Bayern, mzee mwenzangu.
Sijasema dhaifu, huyo National Al Ahly alikuwa anacheza na timu ambazo zenye janga kama hilo, ambao walikuwa kwamba na wao hawafanyi mazoezi. Muda mwingi walikuwa karantini, walikuwa wanacheza hata uwanja wanacheza bila mashabiki. Wamekuja hapo kwanza kuona kwa mara ya kwanza baada ya kuingia janga la corona, Al Ahly wanacheza kwenye kiwanja ambacho kina mashabiki. Ukaona pale maustazi wapo, unaona wako pale mashabiki wako pale wanashangilia mpira. Wako wale wanavaa minguo kama waganga wa kienyeji wale wamekaa pale, mapaka wameingia nao pale, wakabaki kwanza wanashangaa. Kwa sababu ile muda mrefu sana walikuwa hawajacheza na mashabiki. Unaona, kwa hiyo kwanza Al Ahly alikuwa anakutana na timu ambazo analingana nao kiuwezo kule, ndio maana alikuwa anakuja anatoa sare, anashinda, anatoa sare, alikuwa anakutana na wale wadhaifu. Hata Yanga ingekutana na wale, hata sio Yanga tu, hata tungechukua wale wanaocheza pila gwaride, pila nyapala, wale prison wale, pila bwana jela wale, wale Al Ahly wangekula hata goli 3 mpaka 4.
Nataka unithibitishe kwa maneno yako kwamba kutokana na janga la corona Simba anakwenda kwa bingwa klabu bingwa barani Afrika.
Ubingwa aweza akachukua, kwa sababu Waarabu wana fitina vibaya mno ya mpira.
Kwa nini umesema wananufaika na corona chifu? Kwa hiyo sio corona, ni fitina tena.
Fitina, yani mpira unaanzia kwanza kwenye fitina. Umeelewa? Yaani mpira unaanzia kwenye fitina.
Kwa Simba wako vizuri kwenye fitina kabla ya corona.
Kwenye fitina Simba watazidiwa kwa Mwarabu. Lakini kwa hizi timu zingine zingine kama AS Vita nani, maduka si yapo kule Kongo na yaona mwenyewe.
Sasa hizo sababu hazitoshei kumwambia kama Simba anaweza kuwa bingwa klabu bingwa Afrika kwa sababu hizo za maduka Max wanaweza kununua. Si ndio maana yake?
Duka liko Kongo tu, nadhani mnalijua.
National Cup hapa duka sio duka lile.
Wale hawana duka.
Ni nini leo?
Yaani wale Simba alishinda kwa uwezo kutokana na yani uwezo kivipi?
Sio corona eh?
Uwezo kwamba alizidiwa yani kwa sababu wale jamaa wale Al Ahly walizidiwa kutokana walikuwa hawafanyi mazoezi kutokana na janga la corona kipindi kile. Ili wale Simba alishinda kimpira kwa sababu kimpira.
Mpira. Sio corona, sio fitina.
Lakini kwenda kule kwenye klabu bingwa Simba hawezi akashinda kwa sababu Waarabu wana fitina za mpira. Fitina za mpira ziko hivi.
Kwanza inakuja hivi, wanakutoa mchezoni unapofika tu uwanjani. Yaani kitendo akishaingia kuanzia nusu finali na kuendelea kule hataweza, lakini mimi naamini Robo anaweza kaingia.
Simba, wewe shabiki wangu, naamini Simba ana uwezo wa kufika robo finali.
Mimi naamini Robo anaenda.
Kwa nini?
Hizi timu alizonazo kwenye kundi asilimia kubwa wameathirika zaidi. Yaani hao wameathirika zaidi kuliko, lakini atapovuka robo kwenda nusu ndo shughuli yake inaishia hapo hapo.
Hizo timu za nusu finali zitakuwa zipi ambazo zitakuwa tofauti na National Rally yenye bingwa mtetezi?
Kuna timu anacheza mtoto kutoka hapo Ubungo Kibo hapo anaitwa Simon Msuva. Nadhani mnajua hiyo timu.
Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca iko pale.
Wao wana mashabiki.
Nani Wydad Casablanca?
Mashabiki wanaingia uwanjani.
Wale kwanza kumbuka hivi, kipindi corona imeingia kule Msuva karudi Tanzania. Huyo ndo anawaua pale.
Kwamba
Anawatoa kwa sababu ni mtoano ujue ndani.
kwa hiyo Msuma ndo atakayeondoa klabu ya Simba.
Moja kwa moja kwa sababu wenyewe anajua shughuli yake Simon Pegodi Msuva.
Haijalishi corona, fitina wala chochote.
Yaani yule anamjua kabisa, kwanza ni Mkristo halali, yani Mkatoliki yule mwenyewe mwenyewe, sio duka lile.
Kwa hiyo anunuliki yule.
Anunuliki yule, huyo sio Shishimbi bwana.
Lakini si vita anunulika. Shimbi anunulika.
Shishimbi wewe unauliza tena?
Sasa turudi nyumbani. So, basi so naweza kanunua watu fulani hapa kwenye klabu ya Yanga.
Unauliza mimi baada shehe. Wakunua? Hamna.
Hamna maduka Yanga.
Yanga duka hakuna.
Uhakika.
Uhakika 100%.
Duka liko wapi? Costi. Costi kwa unamaanisha nini ukisema duka liko Costi? Tuongee. Unaiogopa, anaiogopa. Turudi kwenye Yanga yetu bwana na Yanga yako. Simba anaongoza kwa kufunga magoli mengi katika VPL. Na Simba ndo klabu iliyofunga magoli machache VPL. Simba ndo ina wafungaji bora mpaka sasa kwenye ligini wa Simba, Meddie Kagere pamoja na John Bocco.
Unajua
Si ndio? Taratibu sijamaliza. Nataka uniambie shida ya Yanga kuto kufunga magoli ipo wapi?
kwanza ni kujibu Simba kwa nini kapata magoli mengi. Magoli mengi ya Simba ya offside ya dhuluma. Kwa sababu ukija kuangalia karibu mechi nyingi, tujue tuna mechi ya juzi. Mechi ya juzi goal offside lipo. Fuatilia mechi nyingi. KMC wanacheza na Simba, Simba kashinda kwa dhuluma. Kama mnaikumbuka ile mechi hata ukifuatilia. Simba kacheza na hii timu ya Gwambina. Amecheza na Gwambina kashinda kwa dhuluma. Yaani karibia mechi zaidi ya 8 anashinda kwa dhuluma. Magoli yale ingekuwa Yanga naye anaachiwa, waamuzi wanamwachia Yanga naye afunge. Hata Yanga ingekuwa na magoli mengi kuliko hata hiyo Simba ilivyo. Kwa sababu Yanga tumenyimwa magoli mengi mno katika hii ligi. Penalty kibao tunanyimwa. Yaani ilikuwa kwamba waamuzi nao walikuwa ni moja kati ya sehemu ya kuwasaidia Simba katika ligi ya kufunga magoli. Kwa hiyo kwamba Simba kupata magoli mengi haijalishi kwamba kuweza kusaidia kwamba Yanga kuweza kutofanya vizuri.
Daudi, kuna kitu unanivuruga.
Ndio.
Leo mmefungwa 2-1. Penalty umekosa Yanga unajua.
Ndio. Afu huyo aliyekosa penalty kafunga pia.
Nataka ndio maana nasema mbona magoli mengi kwa sababu mechi ya mwisho Yanga anafunga goli nyingi ni na Kagera goli 3-3.
Mechi ya leo
Lakini ukiangalia kuanzia Prisons sare, Mbeya City sare, Kagera sare, Mtibwa goli 1 kwa mbinde.
please
Nataka uniambie yani Yanga inakosa nini? Ina Sapong, ina Yakuba, twende taratibu.
Mbeya City
Ina Imbele hapo, ina Sapong, ina Yakuba, si ndio? Ina Nchimbi, si ndio? Ina Waziri Junior, si ndio? Ina Fiston, si ndio? Strikers karibu watano standard kabisa.
tena wazuri vibaya mno.
Nini shida chifu?
Shida si nishasema hapa, nitakuwa narudia pale pale.
Rudia nisikie. Mimi nakuuliza sikisikie.
Nishaeleza toka mwanzo, Yanga hatuna mchezaji mbaya, wachezaji wote ni wazuri.
Kwa hiyo ni wale watu wengine wanacheza mchezo wenu.
Yaani Yanga kocha mzuri, wachezaji wazuri, viongozi ni wazuri. Shida kwenye mambo madogo madogo kwenye kamati basi. Hapo ndo tatizo lilipo, huo ndo ukweli.
14 mmempa adhabu bwana mmoja asipotoka nje kuomba radhi, mnakwenda naye kotini sasa mahakamani.
Yule tena nimwambie kabisa.
Ni Haji Manara, mimi nasema kweli.
Ndio, yani yule tunamwambia kabisa.
Siku zimebaki kama kadhaa tu basi.
Yeye anajua, asizani kwamba Yanga tunatania. Yanga hilo jambo tuko serious.
Kwamba mtamfunga kweli.
Tunamfunga kweli kwa sababu amefikia kipindi anaipanda Yanga kichwani. Sisi tumesema tukubali, na sisi kama mashabiki wa Yanga hatukubali, nikiwa mimi mwenyewe kama shabiki wa Yanga sikubali, ijapo ameniblock kule Instagram kwenye page yangu ya Daudi Yanga kaniblock. Ameniblock baada ya kuona tunamueleza ukweli, safari Yanga tukubali mtu aichezee Yanga. Ukichezea Yanga tuko tayari tukuondoe wewe. Yaani tukuondoe tukupeleke jela ukakae huko kwa jela magereza huko. Ndio ipo hivyo.
Sasa wanasema nao watafukua makaburi.
Kufua makaburi si ndio ile swala la Morrison, mbona maamuzi hawatoi? Yaani haya makaburi wanasema wao, yaani ndio wamejitegemea wenyewe. Swala la Morrison mbona hawatoi maamuzi? Wanakuja kutoa maamuzi ya vitu ambao wanaona kwamba yani havina mantiki kubwa. Kwa nini la Morrison hawatoi maamuzi? Kwa yale pale ni mkwala tu ambao wanaozungumza, wakumbuke Yanga ni timu kubwa nchi hii. Yanga ndio imepigania uhuru wa nchi hii kupata uhuru.
Una maana gani? Yaani Yanga wamepigana vipi uhuru? Mtu toa mafafanuzi wengine wengine wengi wadogo wengine waelewi.
Hivi kipindi hicho kabla kupata uhuru Tanzania, kwa sababu uhuru Tanzania tumpata mwaka 61, kabla ya kupata uhuru timu pekee ambayo ilikuwa inakaa kwenye vikao kuwajadili Kuzungumza jinsi ya kujikomboa, ambapo wakoloni kipindi hicho walikuwa wao wanadhani Yanga amekatwa kwa ajili ya kuzungumza swala ya Yanga tu. Kumbe alikuwa anapanga na mikakati ya kujikomboa, kuwakomboa wa Afrika hususan wa Tanzania. Kipindi hicho naamini kipindi hicho wachezaji wengi, nataka nimjibu kwanza swali. Anasema hajazaliwa. Hata yeye anasema nilikuwa sijazaliwa. Yaani historia iko hivi.
Njoo hapa, njoo.
Ngoja nimjibu koko, ngoja nimjibu koko. Ngoja nimjibu koko ujumbe uende. Iko hivi. Sio kwamba kila kitu hadi uone, hadi uzaliwe. Hata yeye anayesema kwamba ulikuwepo kipindi babake anaweka ujauzito anazaliwa yeye hakuwepo. Amehadisiwa tu yule babake, yeye anaamini vipi? Sikahadisiwa. Kwa hiyo kwamba ukija kwenye uhalisia, yeye hilo hajashuhudia, amehadisiwa yule ni babake, ana uhakika gani kama babake?
Kwa hiyo turudi kwenye Yanga sasa, kwamba nyinyi mlikuwa kwa sababu kupigania uhuru, si ndio?
Sisi tumepigania uhuru, kutafuta uhuru wa nchi. Kule upande wa Simba kipindi hicho tukapeleka mtu mmoja alikuwa anaitwa Sewahaji. Ndio maana pale Muhimbili kuna wodi inaitwa Sewahaji ya pale Muhimbili pale. Yule alikuwa ni shabiki wa Yanga, lakini akawa upande wa pili kule upande wa Simba. Ndio maana akapata sifa baadaye hadi akapata heshima. Yule akaenda kule akawa upande wa upande wa Waarabu, ambao Sunderland ilikuwa sio timu ya Watanzania. Ilikuwa ni timu ya Waarabu wale wakoloni ambao ndio walikuwa wanawanyanyasa babu zetu, wanawanyanyasa wa Tanzania. Wale kutokana Yanga ikabidi wamchukue mtu akamweka pale ajue kwamba mikakati yao wanafanyeje. Yanga ikapambana, tukafanikiwa chini ya rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere, mpaka Yanga tunakuja kupata uhuru. Ndio maana Yanga sawa, tumekuja kupata sifa kubwa ya Afrika. Umeelewa? Sifa kubwa ya Afrika kwa sababu Yanga imesaidia sio Tanzania pekee, imewasaidia mpaka mataifa mengine. Kwa hiyo tukirudi pale kwenye uhalisia, Yanga ndio tumepigania timu pekee iliyoshiriki kupata uhuru wa nchi ni Young Africans Sports Club ambayo tulipata mwaka 1961.
Kwa hiyo ndio maana yake kwamba ninyi mnajiita wananchi kwa maana hiyo.
Tunajiita wananchi kwa sababu hiyo, kwa sababu ilikuwa ni timu ambayo ya wananchi yani watu wa kawaida, yani Yanga, mashabiki wa Yanga ni wale wa Tanzania halisi, lakini mashabiki wa Simba asilimia kubwa sio wa Tanzania halisi. Anza kufuatilia tu kuanzia viongozi wao, mikakati ya jinsi wanavyokuja, asilimia kubwa Simba ni timu ya wageni, sio timu ya Watanzania. Ndio maana hata kwenye jezi yao hawana rangi halisi ya Kitanzania. Tanzania ina rangi nne. Tanzania ina rangi ya kijani, Tanzania ina rangi nyeusi, Tanzania ina rangi ya njano ambayo ni madini, Tanzania ina rangi ya blue. Hizo ndo rangi ya Tanzania. Kama unavyoona ile suruali, kama unavyoona ile suruali ambayo watu wamekuja kuniiga. Unaona wengi wamejaribu kuliiga kina Bongozozo, wamekuja kuiga kina Harmonize kwa sababu ile suruali la kizalendo. Hii ndo rangi halisi ya Kitanzania. Kwa hiyo ukija kuangalia Simba rangi ya Kitanzania hawana. Wewe ukitaka kujua kwamba Simba sio timu ya Tanzania. Sawa? Ukitaka kujua Simba sio timu ya Tanzania, wewe waambie hivi, bwana, tunaomba katika jezi yenu uwekeni japo rangi moja inayowakilisha bendera ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uone kama ataweka. Wanakataa kwa sababu wale sio wazalendo, sio timu ya wananchi. Ile ni timu ya wageni wale, yani wale mabepari wale. Kwa hiyo Mtanzania ukikuta Mtanzania, sawa, ukikuta Mtanzania anashangilia Simba, mchunguze vizuri uraia wake, utakuja kugundua sio Mtanzania halisi.
Bwana, huyo ni Daudi Yanga. Amezungumza kwa undani kuhusiana na ubingwa na mechi ya leo, lakini pia amezungumza historia na kuhusu mambo mengi ya klabu ya Young Africans. Mimi niseme nini? Nimemsikia na nyinyi mmemsikia. Huyu ndo Daudi Yanga anarudi Dar es Salaam kutoka Tanga. Mimi Sike Fred nyuma kamera man Jizi Zibaya. Bwana Daudi Yanga, nakutakia safari njema kuelekea Dar.
Asante.
Tutakutana Arusha panapo majaliwa shehe wangu.
Haina shida.
Amina sana.